Shusha mwili huu kwenye kaburi hili Bwana, naombea hili kaburi ya kwamba aliyelala hapa ni mtu wako, atakayelala hapa ni mtu wako. Tunakataa maroho mengine yote ya kutoka kuzimu ambayo mara nyingi yanapenda kutembea kwenye makaburi, lakini hayatakuwa na mamlaka na eneo hili, anga hili, katika jina la Yesu. Hakuna nguvu itakayoruka usiku wala mchana. Tunakataa katika jina la Yesu. Baba, tunafunga hiyo hali tena, tunafunga hata walio hai wasiendelee kupata njozi za kuzungumza na marehemu. Tunakataa katika jina la Yesu, wala tusisikie wajukuu ya kwamba babu alinitembelea, wala tusisikie yeyote kwamba leo tulitembelewa, wala mke wake tusipate habari ya kwamba leo nilikuwa na mume wangu. Tunafunga hiyo hali, kwa maana hakuna mawasiliano kati yetu na Sichembe. Sasa yoyote itakayotokea, tunajua hizo ni hila za yule adui, tunazikataa, tunazikataa, wala wasiwepo wajukuu wa kuweweseka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, na wote tuseme amen. Amen. Wakati huu tunaomba sanduku wekwe hapa kwenye meza hii kwa ajili ya kushusha.
Ongeza sauti tafadhali studio, ile iko mbali.
Mavumbi kwa mavumbi, majivu kwa majivu, tukitazamia tumaini lenye baraka lile la kutokea kwa Mungu mkuu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye atautengeneza upya mwili huu katika mfano wa mwili wake mwenyewe wa utukufu, kwa kadiri ya matendo na ya nguvu zake kuu, ambazo kwa hizo yeye ataweza hata kuvitiisha vitu vyote chini yake. Katika jina la Yesu, amen. Sasa tunaomba mke wa marehemu, alafu watoto na ndugu wa karibu watakuwa wanatupa udongo kama ishara. Wanaohusika wasogee karibu hapo. Na kwaya tunataka tuendelee. Kama hakuna kwaya basi ukeni mziki.
Bye bye.
Maana najua mmechoka.
Bye bye baba yangu. We. Bye bye baba yangu. Oh baba. We ni mwaje kila dua. Oh baba, naonana mwisho wa dunia baba. Hey, hey, we, hey, yo, we, hey, hey, hey.
Mama ameshaweka?
Bado mmoja tu mama.
Haya watoto. Haya, unachota udongo unatupa.
Gusa tu. Gusa tu hapo.
Ndugu wa karibu, sio mkutano wote huu.
Haya, rudisha.
Wajukuu. Waangalize kama mko karibu hapa. Haya, haya, haya. Tayari wameisha? Kama wapo wengine mwapishe. Alafu tutamalizia na mheshimiwa mkuu wa wilaya yuko pamoja nasi kwenye mazishi haya. Ni vizuri akashiriki kuzika. Naomba mpeni nafasi mheshimiwa mkuu wa wilaya. No. Mkuu wa wilaya pamoja na mbunge, viongozi wetu, mkuu wa wilaya na mbunge, naomba wapeni udongo. Haya, mbunge karibu. Mkurugenzi yupo? Kama mkurugenzi upo, watu wa halmashauri, yule mwenyekiti wa halmashauri, naomba watu wa halmashauri kama mpo njoni mshiriki kuzika. Viongozi wa serikali ya mtaa, tunawashukuru sana kuja kuzika pamoja nasi. Asante sana. Wakati huu naomba sasa tutoe nafasi mafundi waanze kuweka, wataweka nani?
Maaskofu wetu watakuja baadaye kidogo. Tunaanza na mama mfiwa. Mama mfiwa, mjane wa marehemu, yeye ndiye atakuwa wa kwanza kuweka ua. Baada hapo Debora na mme wake. Debora huyu ni mtoto wa kwanza wa marehemu. Debora ataambatana na mume wake. Mtawa, tafadhali tunaomba ukaribie huku. Fuata. Debora pamoja na mume wake wakae tayari. Watakuwa wanajiandaa watoto wake wote wa kiume. Watoto waliobaki kiume watakuwa wanajiandaa, wasogee karibu.
Baada yao watakuwa wanafuata wadogo za marehemu. Mama tayari ameshaweka. Sasa tunakuja Debora na mume wake Mzee Mtawa, tafadhali tunaomba usubiri kidogo, kama bado yuko mbali usubiri kidogo. Mtawa tafadhali, popote ulipo unasubiriwa huku ndani. Twende watoto wa marehemu, watoto wa marehemu tafadhali. Nilikuwa nimeshawaita, naomba msubiri, msogee.
Debora imeshindikana.
Anakuja, anamsubiri mume wake. Watoto wa marehemu tafadhali, kina Ima, kina Ezra, wote, kina Joshua, msogee hapa, na wake zao watakuwa wanajiandaa, watakuwa wanasogea karibu. Wake za watoto wa marehemu watakuwa wanasogea hapo, na Debora pia uhusike hapo, lakini utakuwa na ua lako maalum. Ungana na wadogo zako hapo, uweke ua hilo la watoto, lakini kuna ua lako ambalo utaliweka na mume wako, hilo pia lipo. Geuzeni tafadhali, lisomeke, lisomeke tafadhali. Mngeenda wote upande wa kule mmoja, ili mtembee. Ezra nao mnaenda upande wa kule, ehe, nenda upande wa kule kabisa na wewe, ehe, alafu mtembee nalo namna hiyo, ili maandishi hayo yasomeke vizuri.
Hapo sawa.
Hawa wanaweka ni watoto wa marehemu. Mzee Mtawa, tafadhali tunaomba popote ulipo endelee, usogee, unahitajika hapa. Hawa ni watoto wa marehemu, wanaweka hilo shada kwenye kaburi la baba yao.
Asirudi, asirudi.
Mtawa ameshafika, naomba mumkabidhi ua. Asanteni sana, mnaweza mkarudi. Mtawa ameshafika. Huyu ndio mkwe pekee wa marehemu wa kiume, kwa sababu baba alibahatika kuwa na mtoto mmoja tu wa kike ambaye ndiye huyu. Asante sana, asante sana. Baada ya hapo waje wadogo wa marehemu, wadogo wa marehemu wakiongozwa na Mzee Meas, tafadhali. Wale wake zao pia watakuwa wanajiandaa, watakuja kuweka ambao ni shemeji zake baba, nao watakuwa wanajiandaa kuja kuweka hapa. Hao ni wadogo wa marehemu, wanakuja kuweka shada lao. Baada ya hapo watakuja wadogo wa marehemu wa kike, wadogo wa marehemu wa kike, akina shangazi, shangazi zetu tafadhali. Wadogo wa marehemu wa kike, shangazi zetu, na wenyewe wana ua lao wapewe hapo. Dada zake marehemu wa kike, na kama waume zao wapo pia waungane nao kuja kuweka shada lao.
Wakutane pamoja.
Wote wataweka kwa pamoja. Shangazi zetu hawa, tunaomba ujikaze shangazi, tafadhali usimame uje hapa uweze kushirikiana pamoja na wengine. Naomba msubiri kidogo, na shangazi mwingine anakuja hapa. Msaidieni shangazi hapo tafadhali asimame.
Baba, tukupambe maua sahihi.
Msaidieni shangazi tafadhali.
Mwe tunakupamba maua baba.
Wakishafika pale, mnawasindikiza, mnawaacha ili wapate picha nzuri. Mtawachukua baada ya kumaliza hilo tukio. Njoni mwekee hapa. Watu wa picha mnaweza mkasogea hata upande wa kule.
Naomba tukupambe maua na baba.
Hapo hapo panatosha. Panatosha, panatosha.
Au ni wadogo wa marehemu au dada zake marehemu, nao wanaweka shada la maua.
Tumekubaba baba, tumekupamba maua, upendezaje?
Baada ya hapo sasa tunakuja wakwe za marehemu ambao ni wake za watoto wake, wake za kina Ima na kina Debora na kina Joshua na wengine wake zao tafadhali.
Upendezaje kama vile we Mungu, we Mungu, we
Wake za marehemu Wake za watoto wao, samahani, wake za watoto wa marehemu ambao ni wakwe zake, wote kwa pamoja waje waweke ua hapa. Baada ya hapo watapata wajomba upande wa mama, tafadhali, upande wa mama wa marehemu, ndugu wote mliopo ambao ni wajomba zake ambao umetoka upande wa mama na Mbela, kama mpo tafadhali tunawaomba hapa mje muweke shada.
Huyu anayeongea kuna kitu anataka kiingilie.
Upande wa kina mjomba kama mpo, yani upande wa mama wa marehemu kama mpo, wapo? Okay. Wapeni huwa hao wakwe. Wajomba wapo tafadhali? Aya, basi mwanze kusogea. Hawa ni wakwe za marehemu ambao ndio wake za watoto wa marehemu. Asante sana. Watapata wajomba upande wa mama wa marehemu waje tafadhali na wao mwape ua. Baada ya hapo tutakuja wajukuu wa marehemu. Wajukuu wa marehemu naomba muandae wote tafadhali kwa pamoja waje kuweka ua.
Mjomba yuko mmoja. Wajomba
hawa ni wajomba za marehemu. Hawa ni upande wa mama wa marehemu, wanaweka na wenyewe maua yao. Wajukuu tafadhali, kama wako wengi zaidi wapeni madogo hasa kabisa, ili kila mmoja ashike ua. Wapeni wajukuu hawa wa marehemu, na yule kitukuu yule naye kama yupo, bila shaka ni mtoto wa Dani.
Sogea mpaka mwisho na ile mtaka kwa pamoja.
Zungukeni basi, zungukeni kaburi lote, mko wengi. Zungukeni, zungukeni, piteni huku ili mchukue picha nzuri kwa kumbukumbu. Hawa ni wajukuu ambao marehemu amewaacha, wajukuu zake.
Kwa pamoja,
Kwa pamoja mweke hayo maua. Baada ya hapo watakuja wajukuu zake kutoka kwa wale wadogo zake wale watoto wa Mzee Means na watoto wa Thomas na watoto wa kina baba mdogo wengine, tafadhali nao pia ni wajukuu, nao pia ni wajukuu, waje tafadhali. Msubiri kwanza watoke hawa, alafu wajukuu wale kutoka kwa wadogo wa marehemu, na ninyi mtakuja. Naomba mtembee tafadhali, naomba mtembee, muwape njia huko wapite. Tafadhali tunaomba mpite. Hawa ni wajukuu wa marehemu, siwaone akina Abel, akina nani kama wako karibu tafadhali, akina Yusufu na wengine. Njooni mchukue maua hapa yapo, muweke. Hao ndio tulikuwa tunawasema hao ni watoto sawa kabisa, sio wajukuu, ni watoto. Yaani nimesema watoto wa wadogo za marehemu, sawa kabisa, sio wajukuu, ni watoto akina Ana, akina Abel, sawa, waje. Lakini pia kuna watoto wa mama mchungaji, watoto wa mama mchungaji akina Daniel Malaka, tafadhali na wadogo zako tunaomba mje na ninyi muweke shada hapa, na kaka zako na wadogo zako akina Ezela na wengine, tunawaombeni tafadhali.
Mzunguke tafadhali, mzunguke, kuna nafasi huku, mtaweka kwa pamoja ili muweze kuchukuliwa picha vizuri. Sawa, mpeni shada hilo hapo baba. Ndio mzee, shika. Sawa. Haya, mtaweka kwa pamoja. 1, 2, 3. Asante, asante sana. Njoo uweke Faraja. Njoo muweke mliobaki. Hawa ni watoto wa marehemu kutoka kwa wadogo zake marehemu, au na hata kwa kaka zake kama wapo, ndio ambao wanaweka maua sasa. Lakini pia wameweka watoto wa mama mchungaji, akina Malaka na wengine. Baada ya hapo sasa tunakuja wazee wa kanisa Bonde la Baraka. Wazee wa kanisa Bonde la Baraka, tunawaomba tafadhali mshike ua kwa pamoja wote, kuna ua lenu hapa, wazee wa kanisa Bonde la Baraka. Baada ya hapo viongozi wa idara, yani wenye viti tu, idara za Bonde la Baraka, wenye viti au kama mwenyekiti hayupo basi katibu. Kwa mtakuja mmoja mmoja idara zote, CS, CMF, kwaya, WWK, wote mnakuja mmoja mmoja, mna ua lenu hapa, viongozi wa idara. Tunawaomba hapa mfike. Baada ya wazee wa kanisa mtafuata. Kwa hiyo sasa hivi ni wazee wa kanisa wanaweka shada lao. Yupo. Tunaomba mshike pamoja, wazee wa kanisa, tunaomba mshike pamoja hilo shada. Tunaomba mshike pamoja hilo shada, wazee wa kanisa, mumwage baba yenu kwa mara ya mwisho, mweke heshima zenu hapo kwake. Amechelewa mama, gusa tu hapo, umeshaweka na wewe. Asanteni sana wazee wa kanisa. Sasa tuje viongozi wa idara, ndio akina mzee Mwilo, tafadhali viongozi wa idara wote simameni kule. WWK, CMF, CS, kwaya, wapeni maua madogo hayo moja moja tafadhali.
Weka wote kwa pamoja.
Haya, kuna hilo la pamoja, viongozi wa idara, lakini wako wengi sana hawawezi kushika, wengine mwape madogo madogo. Hawa wanasema wako wengi sana, basi waongezeni.
Waongezee.
Hawawezi kushika, wako wengi sana. Tunaomba na madogo mengine upande huo. Hayo madogo wengine hawajapata huko. Wamesha. Mpe mama. Haya, mweke sasa. Hao ni viongozi wa idara kutoka kanisa la Bonde la Baraka. Baada ya hapo watakuja shemeji zake marehemu Mama Meas pale, Mrs. Thomas kama yupo na wengine kama wapo, shemeji zake. Mzee subiri kidogo, mzee wangu subiri kidogo, hapa tunazungumzia kina shemeji wake za wadogo wa marehemu au ni wake za wadogo wa marehemu. Baada ya hapo atapata shemeji yake sasa, naye yupo hapa, atakuja kuweka shada. Huyu ni shemeji wa marehemu. Tunaomba mpite hapa muweze kuweka. Tunaomba wale viongozi wa serikali, tuna mkuu wa wilaya hapa, tunaomba ua lake tafadhali andaliwe, lakini tuna mkurugenzi atafuata. Tunaomba muwape viongozi, tunaomba muwape viongozi. Mkuu wa wilaya, tunakushukuru sana baba kwa kumsindikiza mzee wako, mkurugenzi pia kama yupo, na viongozi wengine, mbunge, samahani, mbunge, naibu waziri wa kilimo Mheshimiwa Silinde, tafadhali tunaomba ua hapo, na kama kuna viongozi wengine pia tafadhali tunaomba waje muweze kuweka maua hapa.
Mheshimiwa Mlimba, tafadhali, kwa niaba ya mkurugenzi tunaomba uweke.
Awe aache kwa ajili awe yabaki mangapi makubwa? Awe aache tu. Makubwa yaache, yatatumika.
Asante. Sasa kuna maua madogo hapa, maua madogo naomba wapewe watoto wa kiroho, wale wachungaji wale watoto wa kiroho wa marehemu, naomba muwape hayo maua yote madogo hayo, waje hapa tafadhali. Sio hiyo. Haya madogo naomba muwape tafadhali. Mngepita upande wa kule, maana wako kule wengi. Naomba muwape wote moja moja. Au ni watoto wa kiroho wa baba yetu mchungaji ambao pia ni wachungaji. Naomba mtakuwa mnaweka maua, maanake mko wengi, hamwezi kuweka kwa pamoja. Mnaweza mkazunguka.
Wekeni mlioshika.
Wekeni mlioshika mtoke, alafu wengine waje.
Hayo ya wachungaji yako wapi yaliyobaki? Ndio tumeshamaliza. Ndio tumeshamaliza.
Tunaomba wachungaji wengine mliobaki, maua bado yapo hapa, tunawakaribisha, mnaweza kuja kuweka haraka haraka. Baada ya hapo atakuja mbunge mstaafu Mheshimiwa Mwakajoka pamoja na mneki wa CCM, mwenyekiti wa CCM wilaya yupo sawa. Mwenyekiti wa CCM wilaya tunakuomba uje tafadhali. Mwenyekiti wa CCM mneki Mheshimiwa Adil Mwakyonde pamoja na Mheshimiwa Mwakajoka, tunaomba wote mje kwa pamoja. Tunaomba muwape hayo maua waweze kuweka. Nimeambiwa pia shehe wa mkoa yupo, shehe wa mkoa na wewe tunakuomba pia njoo uweke ua. Tunaomba muweke tafadhali.
Wameweka.
Haya, kutoka Awana tafadhali tunaomba mwakilishi aje aweke ua. Baada ya hapo sasa ninaomba wachungaji wapewe maua yao. Naomba wachungaji wapewe maua yao na askofu mkuu mtampa hilo ua maalum. Wao ndio watahitimisha hapa. Wakishaweka tutakuwa tumemaliza zoezi la mashada. Mheshimiwa? Okay, asante. Basi. Tumeshaweka viongozi.
Chukua nani?
Asante, tunaomba mumpe askofu wa jimbo pamoja na katibu wa kanda
Mama nani?
Pamoja na mwenyekiti wa kanda, samahani.
Mwenyekiti wa kanda tumeweka.
Mmeshaweka na wewe. Asante. Basi naomba mumpe askofu. Asante.
Wawakilishi wa kwaya.
Wawakilishi wa kwaya wameshaweka. Okay, sawa. Serikali ya mtaa tafadhali, tunaomba serikali ya mtaa. Serikali ya mtaa kama ipo.
Kwaya mbalimbali.
Wameshaweka tayari. Wameshaweka. Yaani wakishaweka hawa wakati tumemaliza basi. Wekeni tu yaliyobaki. Okay. Mbona nilisema yaleteni hayo maua? Yawekeni tu. Yawekeni.
Asanteni. Basi zoezi la kuweka mashada linaishia hapo. Naomba nirudishe.
Asante sana wanamuziki, na nyinyi huko zimeni. Sasa tunataka kumalizia. Aya. Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yenu lipendezalo mbele zake. Kwa Yesu Kristo, utukufu na yeye milele na milele. Amen. Kwanza kabisa nitoe shukrani kwa jinsi ambavyo mmeweza kuratibu msiba huu na kuumaliza vizuri na mipango yote. Jambo la pili, niweke angalizo. Mara nyingi kwenye makaburi tunayoizika nyumbani huwa yanachukua muda mrefu sana, yaani ile hali ya msiba moyoni kufutika inachukua muda mrefu, kwa sababu akitoka naona kaburi. Hiyo sio tatizo, lakini tatizo tu ni pale ambapo utakuta sasa wanafamilia wengine wanaamua kulala kwenye kaburi hapa. Tatizo tu ni pale ambapo wengine kwa jinsi walivyokuwa wamempenda mzee wamepatwa na magumu huko, wanakuja kupiga magoti kuomba hapa. Hapana, sisi hatuna huo utaratibu. Na ndugu zangu, napenda tukubali ya kwamba Mungu amempumzisha mzee, hakuna mkono wa mtu, wala msije mkaanza huko tena baadaye kuna mkono wa mtu. Sisi hatulogeki na hatulogekaki. Hata wachawi wanaelewa kwamba sisi hatulogeki, wala mizimu ya kwao na huyu babu haina mamlaka tena na nyie tangu mlipompokea Yesu Kristo. Hayo ni mausia yangu kwamba ibada hapa ikimalizia, tunaimalizia itakuwa imemalizika, lakini wakisha kujengelea hapa, kama mnataka kupamba kaburi, sisi hatuwazuii. Mnataka kuweka dhahabu ni kama mpendavyo, hamna shida, lakini usifanye ibada juu yake. Niitikie amen. Amen. Jambo la pili, baba ameondoka. Mungu alimwambia Joshua, mtumishi wangu Musa ameondoka. Sisi TAG tunasema mtumishi wetu Sichembe ameondoka. Sasa nataka nitoe utaratibu ili kanisa likae salama, maana mpaka sasa hivi hamuelewi, mnasema sijui itakuwaje na sijui vipi. Sasa nataka niwaase ninyi wana Bonde la Baraka. Kipindi hiki kwa kanuni kikatiba, sisi tukisha mzika mchungaji huwa tunaacha miezi mitatu. Miezi mitatu hiyo ni ya maombolezo. Tunajua ukikaa mpaka miezi mitatu, kwa kweli maombolezo yatakuwa yameisha. Swali linakuja, nani ataleta mchungaji hapa? Katiba inasema mwenye mamlaka ya kuleta mchungaji kwenye kanisa lolote la Msimikwa ni kamati kuu ya utendaji ya kitaifa. Yenyewe ndiyo inakaa na kutathmini na kuangalia mchungaji nani tunafikiri akienda pale ataendeleza yale maono. Na kwa kweli kimfumo, kamati ya utendaji ndio inawafahamu wachungaji zaidi kwamba nani aende. Sio swala la kwamba mimi nataka niende, Sio swala la kuandika barua mimi nataka niende. Hiyo tumekutana nayo mara nyingi. Watu wanaomba kwenda mahali mapema. Mpaka siku moja mwingine nikamjibu nikamwambia wewe ni mchawi nini? Nikasema sasa maana tuanza kuona kwamba inawezekana kuna wachungaji wanabadilisha maombi huwa kaliga pale ili mimi niende. Lakini kama ukiomba maombi namna hiyo yakifanikiwa, pole sana, wewe utaenda. Wewe utaenda. Kwa hiyo sisi kamati ya utendaji baada ya miezi mitatu tutateua mchungaji kulingana na kanisa lilivyo. Si mniitikie amina? Sasa ninachoomba mjihadhari, kipindi hiki watajipitisha wachungaji wengi wengi hapo kwa wazee wa kanisa. Ninyi wazee wa kanisa, tafadhali na wasihi, msianze kutafuta wachungaji wenu huko na kuwafikiria kwamba ndio wanaweza kuchunga hapo. Mkifanya hivyo mtaharibu ile kanisa. Wazee wa kanisa, tulieni, endeleeni na kazi zenu. Lakini sio mchungaji anakuja anajipitisha pitisha hapo, anakwambia mnaonaje bwana baraza la wazee hapo, yani hata ukileta mchungaji mwingine nyinyi kataeni. Mwambie wewe ni mchawi. Kwa hiyo naweka msingi huu kusiwe na vurugu mpaka tutakapoleta mchungaji. Nitikie amina. Amina. Na sisi tunawaombea. Kanisa sasa linaendelea kuwa chini ya jimbo na chini ya mwangalizi. Mwangalizi wa section ile ni nani? Yuko hapo? Yule pale. Sasa wewe na baba askofu mtakuwa mnakaa na kuangalia pale iende nini, nani aenda kahubiri Jumapili. Mko taarifu wazee, msiwashtukizie tu. Sawa? Na mna haki ya kupanga nani aje afanye semina. Kama mnapanga mtu wa kufanya semina, hakikisheni mnampata mtu ambaye hana ndoto za kufikiri kwamba atakuwa yeye pale. Jamani, mmenielewa? Ni lazima tuwekane sawa ili kanisa na kazi ambayo mwenzetu ameitaabikia tangu ujana wake isiharibike. Isiharibike. Kuna maeneo mengine yameharibika. Tunaondoka tu, watu wanaenda kwa wazee wa kanisa, na wazee wa kanisa wana riot. Anasema sisi hatutaki mnayemleta huko, tunaye wenyewe. Nataka niwaambie msidanganyike. Ninyi hamjamjua nani mchungaji anayefaa pale. Amina. Amen. Sisi tunatafuta mtu ambaye tunajua ana sifa zinazojitosheleza. Sio anakuja pale kwa ajili ya uzuri wa jengo. Anakuja kutoka pale alipoachia mzee. Tunataka yeye apandishe kiwango zaidi. Jamani, amina. Nimefurahi sana katika misiba mingi nimefika, lakini msiba huu umenifurahisha. Na amenifurahisha sijui ni huyu bwana ambaye alikuwa amesema cha kwake alivyozungumza habari za mama mjane. Mimi sijakuta mahali popote ambapo kanisa wanaweza kuzungumzia habari za mama mjane. Na mimi naagiza sasa, hata kama msingesema, mtunzeni mama yule. Mtunzeni mama yule. Jamani, amina. Na mama, nataka nikuhakikishie, za rambirambi zile zote hawatapanga siku mpaka kwanza waliokuja kuomboleza hapa wamalize waondoke. Wakishaondoka ndio watakuja kukuona. Na naomba wale watakao kosa nauli wasikukabe huko. Naongea hapa ili waelewe. Maana huwa tunaacha wakati mwingine mama mjane anakuwa kwenye shida. Mimi sina nauli, ni hela yote imetolewa pale, si unipe na mimi niende. Hizi haziendi kwa yeyote wala nisiseme mengi. Bwana awabariki.